Ujambo mtazamaji, na leo tunaweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na masuala letu la leo. Na mpenzi mtazamaji, nimeweza kuzungumza na wananchi wengi kadha wa kadha kuhusiana na masuala hii yetu ya leo, na wananchi ambao unaweza kuwaona hapa siku ya leo, nimezungumza nao, wamesema ya kwamba hawatishwi na hata wababaishwa. Hawa wanasema hawaogopi hata kama ni polisi. Hawa wanaishi maisha yao bila uoga wowote, wanavunja sheria, kuvunja wanavunja, lakini wanasema kama sheria, kama polisi inasemekana serikali ina mkono mrefu, kama iko nao mkono mrefu, mbona hawajashikwa? Na ni jambo ambalo ni la kushangaza. Unasema vipi? Kwa maoni.
Sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo. Wanasema kama serikali ni kweli na mkono mrefu washikwe, kwa sababu wamevunja sheria mingi hii Kenya na hawajawahi shikwa, na hawaogopi serikali wala polisi. Ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Mpenzi mtazamaji, leo tuko katika jumba hili la Hilton kando ya Kencom, na tumeweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na masuala ya sheria ama vyombo ambavyo vinaweza kutunza sheria, na hawa wananchi ambao tunaweza kusikia maoni yao. Unasemaje kuhusu maoni? Maoni yako kuhusu BBI? Uko ready? Mpenzi mtazamaji, hao ambao unaona hapa ni watu ambao wamesema huwa hawajali kuvunja sheria, hawajali kuhusu serikali na hawaogopi kitu yote. Wanasema kama ni ukweli serikali iko na mkono mrefu iweze kuwashika, kwa sababu hao huvunja sheria wakati wote ambao wanataka, hawaheshimu vyombo vya habari, vyombo vya usalama kabisa. Ni mimi wenyewe Nicky Big Fish nikiripoti hapa Nairobi CBD. Mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nimeweza kuzungumza nao, wanasema ya kwamba hawaogopi kuvunja sheria, wanasema hawaogopi polisi, hawavunja sheria wakati wote wanataka. Kama leo wanasema wameweza kuvunja sheria, na wanasema kama ni ukweli serikali iko na mkono mrefu iweze kuwashika leo ili waamini ya kwamba serikali iko na mkono mrefu, lakini hao huvunja sheria wakati wote wanataka. Kama ni kukunywa pombe, hao kunywa hata wakati ambao haijakubalika. Ama mnasema vipi? Unasemaje kuhusu maneno? Mbona uogopi polisi? Na wewe? Wanasema ya kwamba ile kitu ambayo wanaogopa peke yake ni boyfriends wao, lakini polisi Lakini mambo sheria ambazo zimeweza kutengenezwa kama hizi BBI, wamesema hawajui BBI ni nini. Ni mimi mwenyewe Nicky Big Fish nikiripotia hapa Nairobi CBD. Mpenzi mtazamaji, nimezungumza na wananchi ambao unaona hapa na wamesema ya kwamba hawaogopi kuvunja sheria, hawavunja sheria wakati wote wanataka. Na huyu jamaa ambaye unamuona hapa ndio ile kwa Kiingereza ungependa unaweza sema kama ring leader. Yeye anasema huwa anavunja sheria wakati wote anataka na hakuna kitu ambacho anaweza kufanywa. Na anasema kama ni kweli serikali iko na mkono mrefu basi mshike leo aamini. Na ripoti ya ama unasema vipi? Ama unasema vipi kuhusu maneno? Mbona unavunja sheria ovyo ovyo?
Sijavunja.
Umemsikia vile amesema yeye huwa ana overlap. Kama ni overlap ana overlap, kama ni overspeed ana overspeed, na anasema hawezi shikwa, na kama wanataka kumshika basi leo anataka kuamini utamshika, si ndio?
Niko hapa tu.
Wakushike.
Wanasikia.
Mpenzi mtazamaji, ni mimi wenyu Nicky Big Fish, na hapa leo niko katika Nairobi town vile unavyoniona. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nimeweza kuzungumza nao, wanasema ya kwamba hao huwa wanavunja sheria na huwa waogopi kuvunja sheria mahali popote. Wanasema kama kuna polisi basi washikwe leo waamini. Jamaa huyo ambao unamuona anashika simu, yeye huwa anatema mate mahali popote anapenda katika Nairobi hii, ana overspeed, ana overlap, na anasema ya kwamba hawezi shikwa kwa sababu haogopi polisi Na kama kuna polisi amejitambua kumshika, aweze kumshika leo ili aweze kuamini. Anasema yeye hawezi lala ndani liwe liwalo. Ama sema vipi? Vile vile jamaa huyu ambaye unamwona amevaa kofia pia amesema hivyo hivyo. Anasema kama ni kweli serikali iko na mkono mrefu imshike leo aamini. Mwanadada huyu pia yeye vile vile anafanya madhambi sana hapa nje.